Msikilizaji wangu, nataka tuingie katika neno asubuhi ya leo. Last Sunday tuliongea habari ya the power of decision making ama nguvu za kufanya maamuzi, nguvu katika kufanya maamuzi. It is powerful to make a decision because decisions ambazo unafanya katika mwanzo wa mwaka na katika maisha yako, they affect you and your generation. Unaweza fanya uamuzi mmoja mdogo ambao kulingana na wewe unaona ni mdogo, lakini it is going to affect you and affect your generation. That is why you need to be very careful wakati ambapo unafanya maamuzi, na tukasema ya kwamba tuombe Mungu ili atusaidie ili tuweze kufanya maamuzi yanayofaa. Unaweza fanya maamuzi ambayo ita affect vizazi vyako vitatu, vinne, vitano vijavyo. I pray ya kwamba Mungu atusaidie ili kwamba katika mwaka huu tuweze kufanya maamuzi yaliyo sawa. Nikasema uamuzi mmoja ambao ni wa muhimu sana, it is the decision to serve God. Uamuzi wa kutumikia Mungu, uamuzi wa kuishi kwa nyumba ya Mungu. Daudi alisema ya kwamba nilifurahi sana waliponiambia tuende katika nyumba ya Bwana, kwa sababu kule kwa nyumba ya Bwana kuna ushindi, kule kwa nyumba ya Bwana kuna furaha, kule kwa nyumba ya Bwana kuna amani. So it is very powerful to make a decision to serve God. Na wale ambao waliweza kufika kanisani Jumapili, pia nilishiriki habari ya the decision to succeed or the decision to make a positive change in your life. And maybe kwa wale ambao hatukuwa nao kanisani, maybe I can mention a few things here, kwa sababu naendelea na ujumbe huu siku ya leo ili tuweze kuwa pamoja. Na nilisema number one ya kwamba ili kwamba uweze kufanya a positive decision in your life, ni lazima kwanza ujielewe. You have to have knowledge. You have to have knowledge of a few things. Niliyataja kule kanisani last Sunday. One of the things that you need to have knowledge on is yourself. Kuna watu ambao hawajielewi. Unaweza fanya maamuzi kwa sababu haujielewi, kwa sababu umeona tu wengine wakifanya, umesikia tu wengine wakisema, and you end up in making a wrong decision in your life. So nilisema ya kwamba you need to have knowledge of yourself. Know your strength, know your weaknesses. Jielewe wewe mwenyewe. Nilipeana mfano wa mtu ambaye alikuwa anaitwa Rehoboam. Rehoboam ni kijana ya Solomon ambaye alistahili kuongoza Israeli ikiwa yote baada ya baba yake Suleimani kuaga. Kumbuka ya kwamba baba yake Suleimani, yaani Daudi, alikuwa ameleta Israel yote pamoja, alikuwa amepigana vita sana. He was one of the greatest fighters that ever fought. In fact, ukisoma historia utakuta ya kwamba ile nchi ambayo Mungu alikuwa amepeana, alikuwa mipaka ile alipea Joshua, ambayo tutaangalia kifupi leo. Mipaka ambayo Mungu alikuwa amepea Joshua, hakuna kiongozi aliwahi kuipata, hakuna mtu aliwahi kuifikia ile mipaka isipokuwa ni Daudi. Daudi alipigana vita kiasi kwamba aliondoa watu wote, akisoma mpaka Mungu alisema our border shall be here. David fought battles in his life kiasi kwamba aliweza kuchukua nchi yote yote kwa ujumla ile ambayo Mungu alikuwa amesema Israeli itakuwa ni nchi yao, na akaachia Suleimani ikiwa intact yote. In fact, alikuwa amepigana kiasi kwamba Suleimani hakuwa na vita ya kupigana. He was the most peaceful king kwa sababu Solomon hakuwa na vita ya kupigana. His father fought all battles on his behalf. Na Suleimani akaachiwa tu kazi ya kujenga hekalu na kujenga jenga miji hapa na pale. Lakini kijana ya Solomon ambaye anaitwa Rehoboam, ambaye alistahili kuendeleza utawala wa baba yake na babu yake, wakati ambapo alichaguliwa, watu walipokuja kumwambia sasa wewe ndio utakuwa kiongozi baada ya Suleiman, tuliona ya kwamba alienda kuuliza mawaidha na akaenda kwa vijana akawauliza mnaonaje? Wazee kwanza walimkujia wakamwambia, sasa wewe Rehoboam, kwa sababu wewe baba, wewe ndio unachukua uongozi baada ya baba yako, unaonaje? Tunaona ya kwamba baba yako alitufinyilia sana kwa hii mambo ya ujenzi, tumelipa kodi kubwa sana, tumefinywa, unaonaje? Kijana Rehoboam alienda akauliza vijana wenzake, kuna wazee walikuwa hapa wananiuliza tufanye aje? Wakamwambia hapana, wachana na hao wazee, waambia ya kwamba wewe kidole chako kidogo ndio kizito kuliko kiuno cha baba yako. Alikuwa anawapiga viboko, mimi nitawapiga na scorpions. Na tuna ukisoma ile hadithi iko kwa First Kings chapter 12 utakuta ya kwamba Rehoboth lost the kingdom kwa sababu ya counsel, kwa sababu hakujielewa.
He lost the kingdom ambayo babu yake alikuwa amepigania, the kingdom ambayo baba yake Solomon had maintained, but because he didn't understand himself, aliuliza mawaidha kwa watu ambao hawakumueleza vyema, hakujielewa, and he lost the whole kingdom. It is possible, msikilizaji wangu, inawezekana upoteze mambo mengi sana kwa sababu ya maamuzi kidogo ambao unaenda kufanya. Kuna watu wamepoteza kazi kwa sababu ya decisions. Yaani mtu ameamua tu, mtu ameamua vitu hapa, nakuta asubuhi, out of your decision it has cost your job. Out of your decision it has cost your business. Out of your decision it has cost your family. It has cost everything that you have. And so I pray Mungu atusaidie. So nilisema ni vizuri kujielewa, make the positive decision, understand yourself, have knowledge of the cost of the decision you are going to make. Ni vizuri ujue ya kwamba kila decision ambayo unafanya katika maisha iko na gharama yake. There is a price to pay for every decision you make. And we said also that you need to have knowledge on the requirements of what is required to fulfill the decision that you make in your life. Nikasema pia number 2, you need to have faith in God. Ni vizuri kuwa na imani na Mungu wakati wa making a decision. Have faith in God, trust in the Lord your God, kwa sababu Mungu ako na uwezo wa kutimiza maamuzi. The Bible says it's for a man to plan, lakini maamuzi yote inatoka kwa Mungu. And tukasema number 3, don't dwell on your past. As you make the decisions for 2023, you need to depart from your past, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo utapoteza ukikaa sana umeangalia nyuma. I like telling people when we are driving, wakati ambapo tunaangalia tunaendesha gari, windscreen ya mbele ya kwenda mbele ni kioo kubwa sana, lakini side mirror ni tuvioo tudogo sana, kwa sababu hautarajiwi ya kwamba ukae ukiangalia nyuma, hauendeshi gari ukiangalia nyuma. So kuna mambo mengi hautaweza kufanya kwa maisha yako kama utaishi macho yako iko nyuma, your past failures. Unakaa saa yote ukisema mimi nilishindwa, mimi siwezi, angalia vile nilijaribu tena nikashindwa. If you keep your focus on what you did and you failed, you cannot go far. You also need not to keep your eyes on what you did and succeeded, kwa sababu kuna watu pia hawawezi kuendelea kwa sababu they dwell on their past success. Yaani kuna kakitu kamoja mtu alifanya 2020 kakafaulu kiasi kwamba hiyo ndio wimbo anaimba mpaka leo. Hawezi songa mbele, hawezi fanya chochote, ako pale kwa mambo ya 2020. I pray for you, please don't dwell on the past. Look ahead of you. Kuna kazi kule mbele iliyo mbele. Na nataka kuendelea pale, nitakuwa naendelea pia na ujumbe huu maana ni mrefu pia kule kanisani. And today I want us to focus in the same subject of decision to succeed. Ni kuambia msikilizaji ya kwamba kama utafanikiwa 2023, you must overcome the spirit of fear. I want to deal with this spirit of fear this morning. Na nikuambia mpendwa, kama utaweza, kama utafaulu mwaka wa 2023, lazima ufanye uamuzi ya kwamba sitaogopa. Joshua chapter number 1. Tuingie katika neno la leo kifupi, alafu tutaweza kuendelea. Joshua sura ya kwanza na mstari wa kwanza ikasema, ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana akamwambia, mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Joshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaenda hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Kila mahali mtakapokanyaga nyayo za miguu yenu nitawapa nyinyi, kama nilivyomwapia Musa. Tangu jangwa hii na mlima huu Lebanoni mpaka mto ule mkubwa, mto wa Frati, nchi ya Wahiti, tena mto mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua. Hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu. Hapatakuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakuwa pamoja na wewe, sitakupungukia wala sitakuacha.
Uwe hodari na moyo wa shujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zao ya kwamba nitawapa. Uwe hodari tu na shujaa na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali kayatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Ningetaka tusome huo mstari tena. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali kayatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Nataka pia tuangalie kifupi Marko, kitabu cha Marko sura yake ya 4 na mstari wa 35. Marko sura ya 4 na mstari wa 35. Siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyokuwa katika chombo, na vyombo vingine vilikuwapo pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakapiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwepo katika shetri, amelala juu ya mto. Wakamwamsha, wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mumekuwa waoga? Mbona mumekuwa waoga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo wa bahari unamtii? Kama tutafanikiwa 2023, Mungu amenituma nikuambie msikilizaji asubuhi ya leo, lazima mambo tuliyozungumza matatu nimekutajia mama nne. La nne ni kwamba lazima uweze kushughulikia roho ya uoga. Uoga umefanya watu wengi wakamiss destiny zao. Uoga umefanya watu wengi mahali wangefika wakashindwa kufika. Uoga umefanya mawazo ya watu wengi waliokuwa nayo makubwa yakandunishwa na wakaacha kufikiria mambo makubwa kwa sababu wanaogopa kutakuwaje. One of the fears is the fear of the future. Watu wengi waogopa, je, kesho itakuwa namna gani? Unapoona watu waliokata tamaa ni kwa sababu hawajui ya kesho, wanauoga, mambo haya itakuwa namna gani? Kutakuwaje kesho? Mimi naelekea wapi? Uoga umefanya watu wengi hata wakaacha shughuli ambazo zingewafanikisha sana katika maisha yao. The fear of the future, the fear of people. Uoga wa kuogopa watu ulifanya watu wengi wakashindwa kuingia Canaan, kwa sababu wakati Musa alituma wapelelezi walirudi kwake wakiwa 12, na katikati yao 10 wakarudi wakasema, Moses, kule kwenye ile nchi tumekuwa, nchi kweli ni nzuri, lakini ile nchi inameza watu wao, inakula nchi kuwameza na kuwakula watu wao. Wakasema ya kwamba sisi tulipofika kule tulionekana ya kwamba sisi ni kama panzi, tulijiona ya kwamba sisi ni panzi, na hivyo hivyo wakatuona hivyo. Kumbuka siku ambazo zilikuwa ni siku za Goliath. Kwa siku 40 alikaa pale akitukana jeshi la Saul. Hakuna mmoja angesimama aulize, je, wacha nijaribu nione kutakuwa namna gani hapa. Lakini alitia wale watu woga kiasi kwamba hawangeweza kusonga karibu na yeye. Nataka nikuambie msikilizaji wangu asubuhi ya leo ya kwamba uoga ukikuingia, Mwingine aliniambia fear, F-E-A-R, inamaanisha false evidence appearing real. Yaani kuna mambo ambayo hayako, lakini shetani hupenda kuyafanya kuwa ni ya kweli ili ukabacktrack, ili kwamba ukarudi nyuma, that you stop pursuing what is yours. Leo nimekuja kukutia moyo mpendwa, ni kuambia ya kwamba may you pursue your plans for 2023. Utasonga mbele wakati ambapo utamaliza uoga. Mungu anakuja kwa Joshua. Maandiko tuliyosoma, kumbuka ya kwamba miaka yote ya Joshua tangu akiwa kijana, Joshua ametembea na Musa. Joshua ameishi hapa kwa hapa na Musa. Biblia inasema hata Joshua alipoenda kukwea kwenye mlima, wanapenda kusema ya kwamba watu wengi wakati ambapo tunapohesabu watu waliowahi kufunga siku 40 hatumuhesabu Joshua, lakini hata Joshua alikuwa na Musa siku 40, Musa akipanda kwa mlima, Biblia inasema Joshua alikuwa anamfuata, anakaa katikati mahali ya mlima, na sio kasi rahisi. Upende kusema ya kwamba wale watu ambao ukashifu Musa ya kwamba alikasirika, ni kweli hakufanya vyema sana, kwa sababu alipokuta watu wamerudi nyuma baada ya siku 40 kwa mlima, aliangusha ile meza aliyoandikiwa the Ten Commandments ikavunjika. But one day, kwa neema ya Bwana alinisaidia kupanda ule mlima wa Sinai, na nikasema kama kweli hapa ndiyo Musa alikaa, mimi niliupanda usiku kwa sababu ya joto iliyo mahali pale, na asubuhi tukaambiwa teremkeni haraka kabla ya jua kuwapata hapa, because the place is extra hot. Musa akae pale siku 40, achomwa na ile jua, hakuna maji, hakuna chochote. Akirudi pale chini akakuta watu wamerudi nyuma. Hakika hata kama ni wewe ungekasirika. Nataka kusema namna gani? Joshua miaka yote alitegemea Moses. Joshua miaka yote alitembea na Moses. Joshua miaka yote alitumaini Musa. Wakati wamefika kwenye bahari ya Shamu, macho ya Joshua iko kwa Musa. Musa, tutafanya namna gani? Lakini ikafika siku ya Musa ya kuondoka duniani, na Musa akakwea kwenye mlima na akafa. Biblia inasema ya kwamba Mungu alikuja kwa Joshua akamwambia Joshua, maana Joshua hakuamini ya kwamba Musa anaweza kufa. Joshua alikuwa anauliza, what are we going to do? Ikabidi Mungu akuja mwenyewe kwa Joshua na akamwambia Joshua, my servant Moses is dead. Yule uliyemtegemea is dead. Moses has left. Joshua, ahadi yangu bado inasimama. Niliahidi Israel ya kwamba nitawapatia nchi ya Canaan. My promise still stands. Leo naanza kukuambia msikilizaji ya kwamba the promise of God over your life still stands. Kile ambacho Mungu alisema atafanya juu ya maisha yako, God is still faithful to his word. He does not change. He is the same yesterday, today and forever. Kuna mtu anasikia anasema, Pastor, mimi nilikuwa na ndoto, Mungu alinitokea akaniambia mambo makubwa nitakayoyaona katika maisha yangu, lakini vile ambavyo tumeanza mwaka mambo sio rahisi. Pastor, I came to tell you today that the promise of God over your life still stands. Joshua akimalizia, alimalizia kitabu chake kwa kusema, Israeli, nataka muangalie all the promises of God ambazo alituahidia, they have all come to pass. Si kusema ya kwamba hawakupata upingamizi. Upingamizi ulikuja, lakini haukuzuia ahadi za Mungu kutimia. Nisikie mpendwa msikilizaji wangu ya kwamba utakayoyapitia 2023 haitazuia mpango wa Mungu juu ya maisha yako kutimia.
Wakati mmoja mfalme wa Amori anaitwa Balak aliona ya kwamba mambo imekuwa mazito. Israeli ndio hawa, they are marching on like a soldier, wanaenda kuchukua nchi yao. Akaenda akatafuta mnabii wa uongo anaitwa Balaam, akamlipa pesa, akamwambia Balaam, kuja ulaani hawa watu kwa sababu wamejaa kwenye nchi yetu, hatujui tutafanya na wao nini. Balaam akakuja, Mungu akamwambia Balaam, hauwezi kulaani nilichobariki, utakachosema ni kile nimesema. Balaam anajaribu kusema kile ambacho Balak anasema, lakini Mungu anasema Balaam, nilichobariki hauwezi kulaani. Mpendwa msikilizaji wangu, leo alichobariki Jehova mwanadamu hawezi kulaani. Kuna wimbo tunaimba unasema, aliyebarikiwa amebarikiwa, mtu aliyeinuliwa na Bwana ameinuliwa. Ahadi za Bwana hazitegemei hisia zako, ahadi za Bwana hazitegemei mawazo yako, ahadi za Bwana hazitegemei watu waliokuzunguka. The promises of God are yes and they are amen in Christ Jesus our Lord. Joshua, my servant Moses is dead, but my promise to Israel still stands. Kuna mambo Mungu ametuahidi mpendwa, kuna mambo Mungu alikuahidi ya kwamba vizazi vyako vitaitwa vilivyobarikiwa, ya kwamba simba atakosa nyama, lakini unayemtumainia Mungu hautakosa kilicho chema. The promises of God are yes and amen. Aliyeahidiwa biashara, the promises of God are yes and they are amen. Aliyeahidiwa ndoa mwaka wa 2023, the promises of God are yes and amen. Aliyepita mtihani na akainuliwa kwenda university, I came to say to you, you are going far. Does not depend on what your parents can do. Pendwa mwanafunzi uliyepita mtihani, inua macho yako kwake Jehova. Kuna msaada wako utokao mahali pengine, in the name of the Lord. Nimekutana na wanafunzi wengi wiki hii wanaoniambia, "Pastor, mimi sijui ningefanya namna gani." I want to thank God kwa sababu ya watu waliotumiwa na Mungu kusaidia wanafunzi ambao hawangeenda high school waende high school, kusaidia wasioenda college wakaweza kuenda high school. God bless you. Wengine ni individuals, wengine ni parastatals, wengine ni organizations. Mungu awabariki na awatende mema. You are putting joy in the hearts of people. Equity Bank, God bless you. Family Bank, God bless you. KCB, God bless you. All organizations, makanisa, individual people, God bless you, kwa sababu mmetia furaha kwa vinywa za wanafunzi maskini ambao hawangekuwa na namna. God will richly bless you. Maana anyweshaye mtu kikombe cha maji, Mungu atawanywesha. May God give you richly. Mungu alisema apeaye masikini ni kukopesha na kopesha Mungu. And I want to thank God. Hata wengine walisikia kupitia kwa Central FM na wakaingilia kusaidia watu. May God bless you. Joshua, Moses is dead, but my promise to Israel is still alive. Kuna mahali pengine ulikuwa unaangalia ukaenda ukaambiwa hapa haitawezekana. I come to tell you today, the promises of God are still yes and amen in Christ. Mungu akamwambia Joshua, ingawaje Musa amekufa, bado bahari hii, mto huu wa Jordan mtauvuka. Kumbuka mahali Mungu anaongelelea na Joshua, wako kwenye kando ya mto wa Jordan.
Joshua angetarajia ya kwamba Musa atakufa wakati kama huu, kwa sababu Musa ndiye anajua vile alifanya Red Sea. Kwa hivyo Joshua anasema hata in Jordan, Mungu Musa ndiye anajua vile atakavyofanya ili kwamba tuweze kuvuka. Mungu akamwambia Joshua, Musa alishughulikia bahari ya Shamu, Joshua, wewe ndiwe utashughulikia Jordan. Nisikie unayesema mimi ni yatima. Wazazi wako ni kweli waliaga, lakini walishughulika kazi ya kukuleta kwa dunia hii, walishughulikia bahari yao. Shughulikia Jordan yako na kuombea mpendwa, don't give up, ya kwamba kuna mambo, kuna watu walistahili kukusaidia, kuna kazi ilistahili kukusaidia, kuna biashara ilistahili kukusaidia, wazazi wako waliondoka nayo. Pengine uko katika ile ukoo ambayo watu husema mtu ondoka na vitu zake. Pengine babu yako alikuwa ni tajiri, lakini alipoondoka vitu zake zikaanza kuisha. Don't give up. Alishughulikia bahari yake ya Shamu, utashughulikia Jordan yako. Na kuja kukuambia mpendwa, Jordan haitakumeza kama Red Sea haikumeza Moses. Joshua, Jordan haitakumeza. Kama walisurvive wakati wa kiangazi kikuu, hata wewe utasurvive wakati wa siku zako. Walisurvive, wazazi wako walisurvive wakati hakukuwa na madawa hospitali, wewe utasurvive vita zako. Walipigana wakati ambapo hata mtu akigonjeka hawakuwa wanajua atafanya namna gani. Wewe hata unaweza kuita daktari kwa nyumba yako. Walishughulikia shinda zako zao, hata zako utaziweza, in the mighty name of the Lord. Ndio maana lazima ukao ukikiri ya kwamba I shall make it in Jesus name, I shall be fruitful in Jesus name, I shall prevail in Jesus name, I shall not die here, I shall prosper. Mungu akamwambia Joshua, kile ambacho nitafanya na wewe Joshua ni kwamba nitakuinua mbele ya watu hawa. Joshua, tayarisha ili jeshi lako, kwa sababu mnaenda kuvuka Jordan. Kumbuka Joshua akiwa ng'ambo hii anaona ukuta wa Jericho upande wa pili. Mungu anamwambia Joshua, usijali, mnaenda kuvuka hii Jordan. Mtakapovuka Jordan, nitawaenda kuwapatia mipaka ya nchi ambayo niliahidia baba zenu, nchi ambayo nilisema nitawapatia nyinyi, ndio mtaipokea, in the mighty name of Jesus. Ninataka kusema hapa, mpendwa msikilizaji, ya kwamba kuna vitu ambavyo hata wazazi wako hawakuwahi kupata, waliviona kwa mbali. Hata Biblia inasema manabii wa zamani kuna vitu waliona kwa mbali, lakini hawakuweza kuvifikia kwa sababu Kristo hakuwa amedhihirishwa. Walitamani kuishi siku tunazoishi, siku za Roho Mtakatifu, lakini hawakuziona. Leo nazungumza na mtu ambaye anasema, "Pastor, nikiwa mdogo wazazi wangu walikuwa wananiambia ukoo wetu ni wa matajiri, ukoo wetu ni wa milionea, sisi tulikuwa tu watu wakubwa sana, tulisoma sana, ni kazi tulikosa, tungelikuwa kama fulani." Nataka nikuambie mpendwa, mahali hawakufika, siamini Mungu ya kwamba wewe utafika hapo. Baba yake Ibrahimu, Biblia inasema ya kwamba alitoka the Ur of the Chaldeans, yani the current day Iraq, akienda katika nchi ya Canaan. Maandiko inasema ya kwamba walitembea kwa barabara wakafika mahali panaitwa Haran, na baba yake Ibrahimu ambaye ni Tera akaweka hema yake katika mji wa Haran, akaambia Abraham, "My son," wako na Abraham, wako na Lutu, akawaambia, "Let us stay here." Na Biblia inasema walikaa Haran na Tera akakufa katika mji wa Haran. Alipokufa, Mungu akamtokea Ibrahimu, Genesis chapter number 12, akasema, "Abraham, you shall be great, you shall go to the land of Canaan." Yani mahali baba yako alishindwa kufika, Abraham, I am taking you there. I pray for you, my listener, today, ya kwamba mahali Baba yako alishindwa kufika, may you reach there in the name of Jesus. Kile ambacho hakuweza kufanya ukifanya kwa jina la Yesu. Alishindwa kusomesha watoto wenu wote, believe God ya kwamba walio nyuma yako utawasomesha in the mighty name of Jesus Christ. Muliishi kwa nyumba ya nyasi, amini Mungu ya kwamba baba alipigana vita zake za kujenga ghorofa, ni vita zangu nitapigana. Alituacha hatuna plote, lakini angaa alitupeleka shule, ya kununua mashamba ni yangu. Joshua, my servant Moses is dead. Arise and cross over this Jordan. Joshua, you shall not die. You shall cross this Jordan. Nisikie mpendwa msikilizaji, mambo ambayo Mungu alikuahidia, hiyo ugonjwa haiwezi kukuua kabla haujaiona in the name of the Lord. Ndio maana Mungu anamwambia Joshua, let this book of the law not depart from your mouth, speak it out. Na leo mpendwa, nataka nikufunze jambo la muhimu. Speak what God has said. Wacha kusema maneno uliyosikia na watu. Speak what God has said over your situation. Ni kweli wewe ni mgonjwa, lakini kwani Mungu alisema nini? Mungu alisema kwa mapigo yake Yesu wewe umepona. Confess that I am healed. Ni kweli haujainuka, but what did God say? Alisema hutoa watu kwa majivu na uketisha watu na wafalme. Unaweza kuwa chini leo, but that is not your destiny. Overcome the spirit of fear ya kukuambia haiwezekani, roho ya kuja kwako na kukuambia haitawezekana. Joshua, be strong and be thou courageous in 2023. Be thou strong and be thou courageous. Natamani niwe na watu asubuhi ya leo watakaosema, fear is not my portion. I shall be strong. I shall be courageous in the mighty name of Jesus. I shall be strong. I shall be courageous. To be courageous ni kumaanisha ya kwamba kuna vitu ambavyo vitakuja kukupinga, lakini Mungu anasema be strong. Kama hakungekuwa na vita, hakungekuwa na haja ya Mungu kuambia Joshua be strong. Kama hakungekuwa na vitu za kutishia Joshua, Mungu hakuwa na haja ya kumwambia be courageous, lakini anamwambia Joshua be strong and be courageous, kwa sababu mbele yako kuna mambo unaenda kukutana nayo. Nisikie mpendwa, in the year 2023 there are storms that will come your way. Yesu anaambia wanafunzi wake, let us cross over to the other side. Hakuwaambia habari ya dhoruba. Sio kwamba Yesu hakuwa anajua. Yesu alikuwa anajua kutakuwa na dhoruba, lakini hakuwaambia. Ni vizuri uelewa mpendwa, Mungu alikuwa anajua Joseph, kuna gereza iko mbele yako, lakini hakumwambia. Mungu alikuwa anajua David, kabla hujaingia State House, kuna simba, kuna ndubu, kuna Goliath anayesimama mbele yako, lakini hakumwambia. Mungu alikuwa anajua Daniel, kabla hujakuwa mkuu, kuna tundu la simba lilo mbele yako, lakini hakumwambia. Mungu alikuwa anajua Shadrach, Meshach, Abednego, kuna moto ulio mbele yenu, lakini hakuambia. Mpendwa msikilizaji, usiulize mbona Mungu nimefika hii situation na haukuniambia. Why God am I here? God has allowed you to be there, not because of today, it is because of tomorrow. Mungu anajua utashinda, ndio sababu hana shida na hiyo moto. Hey, hana shida na hiyo tundu la simba. Anajua ukiingizwa ndani, malaika atakuja kukusaidia. Anajua ukiingia kwa moto, the fourth man shall appear. Anajua ukiingizwa kwa hiyo gereza, Paul and Silas, the angel shall come and shall open the doors for you. I pray for you, my listener, cast out the fear from your life. Usikubali woga ukakurudisha nyuma from the promise.
Of God. Romans chapter 4 and verse 18. Ukiendelea pale Biblia inasema Abraham ingawaje alikuwa mzee, watu wamesema mzee wewe hauwezi kupata watoto. Sarah 90 years. But the Bible says Abraham did not waver. Abraham did not waver in his faith. Alikataa kubabaika. He refused to fear. Wakati Mungu alimwambia Abraham, utapata mtoto, Sarah 90 years of age. Watu wanauliza Sarah 90, hata huyu mtoto atakuua. Abraham refused to waver in faith. Abraham refused to fear. Abraham chose to believe what God has said. And today my prayer for you, my listener, choose to believe what God has said. Amua kuamini kile Mungu amesema juu yako. Amua kuamini Joshua that you shall cross over this Jordan. Jesus, don't you care that we are perishing? Wanafunzi wanauliza Jesus, ulituambia tuvuke ng'ambo ya pili, tunafika hatufiki? Mimi nasema tunafika katika jina la Yesu. Nataka ukiri mpendwa, mahali ulipo, nitafika kwa jina la Yesu. Ndoto zangu zitatimia 2023 in the mighty name of Jesus. Naweza kuwa leo ni mwanzo mdogo, lakini makuu Mungu alinionyesha nitayatimiza in the mighty name of Jesus. Refuse to die in the prison, Joseph. Refuse to give up in the pit of lion, Daniel. Refuse to give up in Babylon. Refuse to give up, kwa sababu decision to succeed, lazima utashinda roho ya uoga katika maisha yako. Joshua, Mungu akamwambia Joshua, prepare people because 3 days time you are crossing over this Jordan. Hakuna njia Joshua naona. I want to tell you, storms will come. Jordan will stand your way. Bahari itakuja mbele yako. Lakini hizi vitu zote, hakuna kitu kilizuia Joshua. Hakuna kitu kilizuia Israel. Wakati Balak analeta Balaam alaani Israeli, Biblia inasema Balaam alijaribu kuwalaani ikashindikana. And I like the verse ambayo Balaam baada ya kuinua mikono, kwa sababu ninajua kuna waoga ambao wamekimbizana na wewe, wanangoja usimame alafu wajikunje warudi nyuma. I pray for you, my listener, wacha kusema hii ugonjwa itaniua. Begin to say, I shall not die, but I shall live to see the goodness of God in the mighty name of Jesus. Kazi yoyote unayoifanya, hey, kanisa langu litakuwa ndogo, litakuwa kubwa in the name of Jesus. Maisha yangu haiishii hapa. I shall live to see my great grandchildren in the mighty name of Jesus. Jesus, we are perishing. Hata Balaam aliitwa alaani Israeli, mwisho alisema namna gani? Mimi ninaomba mwisho wangu uwe kama mwisho wa watu hawa. If you will stand, your children will look at you and say, Mam, natamani ya kwamba niishi kama wewe. Ninatamani daddy, mwisho wangu uwe kama mwisho wako. Balaam alifika mahali ya kusema, I pray ya kwamba mwisho wangu uwe kama wa watu wa Israeli, kwa sababu walio kwa Mungu hawalaaniki. Wacha uoga. That is what the Lord says to you today. Whatever you are fearing, wengine wanaogopa kutakuwaje in April, wengine wanaogopa what will happen in July. I come to speak to you. The promises of God over your life, they are yes and they are amen in Christ Jesus our Lord. Step out of your fear. Step out of what is making you afraid. Esther had to step out to save her generation. Kama Esther angekaa aseme mimi naogopa, mimi nitauawa, the entire generation of the Jews could have been swept out. Esther refused to fear. She stepped out. David refused to fear and he stepped out. Paul refused to fear. He stepped out.
I pray for you, my listener, today as I close. May God help you. May you overcome the spirit of fear. I want you to bow down your hand wherever you are. Kila mahali ulipo kwa nyumba yako, kama unaweza guza redio yako, uguze wherever you are, if you're listening from your telephone. Dada mwingine aliniambia, "Pastor, ukianza kuomba mimi nashika redio yangu kwa sababu niko mbali, ili tuamini pamoja." Whatever your faith leads you to do, do it now, because I feel the anointing to cast out the fear from your life. Hautapoteza vitu zako out of fear. Hautapoteza maisha yako out of fear. Hautapoteza your destiny out of fear. Ukiogopa kutakuwaje? Receive the spirit of boldness now as I pray for you. May the fire rest over your life. May the power of God rest over your life. Peter aliyekuwa mwoga mpaka akakana Yesu ndiye anainuka anahubiri siku moja, and 3000 people give their life to Jesus. Receive the spirit of boldness in the mighty name of Jesus. In the name of the Father, the Son and the Holy Ghost, fear is not your portion. Mama, wache kuogopa ati mtoto wangu ataenda university namna gani. By the time admission